Maeneo unajua sisi tumepata bahati ya kujuana na ma PDG wengi, watu maarufu wengi. Kwa sababu gani?
Lakini Julie Mkongo mwenzenu.
Mkongo sasa na hata Julie yenyewe tulijua kabisa sehemu ya ma PDG walikuwa wanakaa pale Antaz.
Okay.
Alikuwa anachanganyana na mapedejo ya kibongo.
Tulikuwa tukitoka sisi tulikuwa tukikaa asubuhi, ikifika jioni kama tuna shughuli sisi wote tumepiga mambo safi pamba, tumeenda ukaa pale, hatuna hata hela kinywaji.
G7. Hunters na G7.
G7 pale tumependeza tu, tumekaa pale, tunakaa tu pale pale.
Nakaa nje pale.
Kuna jamaa moja alikuwa anauza masidi Ahmad ma DVD pale, tunakaa pale tu.
Na yule mmemtaja pia sana.
Ahmad ma yes, sasa kijua sasa tukaa pale, yes, sasa anapiga nyimbo zetu sasa kule nafasi na nani pembeni, mabosi wote wamekaa pale, kina Omar Mawamba, kina nani Felician Mbuta wote, kina Lora Masai wote wamekaa pale.
Sema kilikuwa kijiwe chenu kile. Wakongo wengi walikuwa wanakutana pale wa muziki. Nje pale. Tari.
Sasa wanaangalia, wadogo wameingia, Wakongo, we wape chakula wasikilize.
Mpe kinywaji.
Kwa hiyo tunatoka bila kitu, tunarudi na hela, afu tumelewa, tumeshiba. Kwa hiyo ndo hapa kupata sasa nani bahati ya kukutana na ma PDG. Mimi naitwa nani Omar Mawamba, mimi naitwa nani, ndo bahati nzuri tumejuana na watu. Ndio maana ngoma album yetu ya kwanza tumetaja wote.
Lakini wamesupport sana hata kwenye concert walikuwa hawakosi.
Majina ya watu wengi.
Wamesupport sana.
Na mnatunzwa.
Na walikuwa wanatunza sana.
Wamesupport sana. Wamesupport sana.
Walikuwa wanasupport vizuri sana. Wana haki ya kutajwa hivi.
Wamesupport sana.
Sana.
Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.